Umesikia habari ya bilionea mpya aliyopatikana yule? Kuna bilionea mpya amepatikana, mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo ninaweza nikakununulia Range Rover, nikakubadilisha maisha yako, ukaishi kwa raha na mstarehe. Nije namba yako basi. Oa, tako lenyewe una.
Kwa muda huu unaoangalia hii video, natumaini si mgeni wa jina Laizer au bilionea mpya wa Tanzania, kwa maana ametapakaa kila sehemu, kila kona kwenye mitandao. Laizer ni Mmasai, mchimbaji madini mdogo mdogo ambaye alipata Tanzanite yenye kilo kubwa, akalipwa mabilioni ya pesa na serikali. Kwa hiyo leo nataka nijifanye kwamba nina undugu na Laizer, alafu niingie mtaani kwenda kufanya prank.
Ili kuwa na undugu na Laizer, kwanza inabidi nijibadilishe muonekano wangu nifanane na Laizer. Kwa hiyo inabidi nitafute shuka la Masai, nivae Kimasai, then tuone itakavyokuwa.
Nikaenda kumwibia mama shuka zake za Masai pamoja na mkuki. Mamangu ni Mkuria, lakini sijui kwa nini ana mkuki ndani.
Ngoja tujaribu kuvaa. Tuone inakaa hivi. Hii inakaa chini, sio?
Eh, hiyo inakaa chini.
Ngoja nivae faster faster, nitakuonyesha ndani ya sekunde 3, 2, 1. Hey!
Yaani hapa nilidhani nimependeza, kumbe nimekuwa kama fala. Nikaanza kwa kupiga picha na nikaiedit, nimekaa mimi na Laizer kwa pembeni, alafu nikaandika mimi na babangu mdogo tunawatakia siku njema. Cheki watu walivyo comment. Eti mmefanana. Shout out kwa Mr. Misifa na wote ambao wamecomment. Kama unahitaji kuwa bilionea kama babangu mdogo Laizer, basi naomba usubscribe na nifollow Instagram. Safari ilianza kibabe zaidi kutoka Mbagala kwenda Tandika kuwafanyia prank watu wa Tandika, na punde sipunde nikafika Tandika.
Bwana, inakuwaje bwana? Kama kaa. Bwana, sisi tunafanya kipindi cha Wasafi.
Say what?
Wasafi TV. Bwana, tumetumwa kuuliza mtaani huko swala huyu Laizer kupata utajiri. Hili swala mnalichukuliaje?
Laizer amepata kama bahati tu.
Kama bahati.
Bahati Mungu amemtegemea Mungu kapata.
Lakini si ulisikia kama amehangaika miaka 9?
Ndio kahangaika, lakini kamtegemea Mungu, ni bahati ya mtu tu kupata.
Au sio? Blaza, wewe unasemaje?
Kila mtu na bahati yake.
Bwana.
Bahati yake hiyo.
Ila sasa kama vipi basi, kama vipi wauni tupande gari tuanze tumeelani na sisi tunaweza tukafanikiwa, si unajua?
Kwa sababu unaweza ukapanda na usipate.
Huyu boya naye anasema nini huyu? Kazi kukatisha tamaa watu tu.
Wale niliwadanganya kama mimi nimetoka Wasafi TV. Nadhani watu wote nitawadanganya hivyo hivyo. Bwana samahani.
Na hela na hela. Cheki ili fala linakimbilia na hela na hela.
Kati ya Laizer na Mo, yupo unamkubali kati yao?
Laizer na Mo. Katika mawili hao mimi namkubali sana hapo Laizer. Oh, shangazi.
Team Laizer tumeshinda goli moja pale. Kama wewe ni Team Laizer naomba ulike hii video chapu.
Bilioni mpya Laizer na Mo unamkubali nani?
Namkubali Laizer.
Cha pili hicho kudadadeki.
Namkubali Laizer kwa sababu yule ni mzalendo, ana mgodi wake mwenyewe, ana umiliki na amejitahidi, amechimba mwenyewe na amepata anachotafuta.
Nakubali Laizer. Sababu gani? Kwanza jamii yangu, ukoo yangu, BILIONEA mpya.
Ndio.
Na hizo hela aliyopata atafanyia kazi.
Wakati wa kubadilisha game ukawa umefika, na sasa nikaamua nimpigie ba mdogo wangu Laizer.
Hello.
Ba mdogo Laizer.
Sasa bali yako.
Salama bwana, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Muda mrefu hujanitafuta mimi. Leo umekumbuka nini kunitafuta?
Ba mdogo, mimi huku maisha yangu magumu bwana.
Wewe, au sababu umesikia nimekuwa bilionea. Sasa hivi nimekuwa bilionea ndo unanitafuta?
Ya kali yashapita ba mdogo, tugange yajayo ba mdogo.
Ba mdogo akaamua kunikatia simu.
Bana, unauzaje bei hizi?
500.
Bana, mimi ndugu yangu tajiri sana. Anaitwa Laizer. Atakupa. Wewe nipatie tu, yule atakupa. Wewe nipatie. Mbona unanifanya mambo kama hayo hapo? Hayo sio maisha hayo. Ndio maana yani nyewe, ndio maana migodini kwetu tunatoa kafara. Roho mbaya tu imekujaa. Unaona?
Nilitaka nimzingue huyo askari lakini nikaona baba haya matatizo pengine ya kujitakia haya.
Bwana, nakuaje? Shwari. Bwana, namtafuta ndugu yangu mmoja anaitwa Laizer. Nimeambiwa yupo Simanjiro. Sasa nauli sina ndugu zangu, nisaidieni na ndugu zangu, Mungu hapendi bwana mambo hayo. Kwa nini msitufanyie kama hivyo bwana? Hatuishi hivyo.
Eti sisi masela, mimi mwenyewe msela babu. Usinichukulie poa. Oh, mbona watu wenyewe hawapiti wao? Inakuwaje babu? Shwari. Bana mimi nilikuwa namtafuta ndugu yangu mmoja anaitwa Laizer, kama ulikuwa unamjua.
Laizer.
BILIONEA mpya hapa Tanzania. Sasa nimeambiwa yupo Simanjiro. Kwa hiyo nilikuwa natafuta nauli ya kwenda huko kumfuata.
Nenda Melelani.
Melelani ndo nataka niende, nilikuwa naomba nauli hapa kwa ndugu yangu. Nisaidie basi faza ndugu yangu.
Pesa pesa kidogo zimepezeka.
Basi nge basi hata ipo moja basi.
Kweli watu. Kweli wangu Dar es Salaam hii wangu ishakuwa halama.
Ah bwana shehe, usinifanyie mambo kama hayo shehe bwana.
Kweli kwanza. Ukishindwa unahama.
Shehe kuna mbingu shehe. Usinifanyie kama hivyo bwana shehe.
Kweli kabisa.
Da, vibaya hivyo shehe. Kwa ndugu yangu vipi sasa? Tunafanyiana heri au? Tunafanyiana heri au? Bana ndugu, au samaki au? Au samaki?
Nyama hiyo.
Ah, nilijua nguruwe bwana. Ah, baridi. Kwanza shikamoo. Salama bana. Bana namuulizia ndugu yangu mmoja anaitwa Laizer.
Langu mimi kume mgeni.
Mgeni.
Mimi nakaa Vingunguti.
Yaani Laizer ni BILIONEA mkubwa sana, ametangazwa hapa Tanzania.
Hapana, simjui.
Umjui?
Faza kanijibu kiasira, kaona huyu mbwa huyu hayuko serious. Mimi namwambia na Kavingunguti, yeye ananiambia jamaa BILIONEA.
Haya bwana ndugu yangu. Dada, samahani bwana. Umesikia habari ya BILIONEA mpya aliyopatikana yule? Kuna BILIONEA mpya amepatikana, mimi ni mtoto wake. Kwa hiyo ninaweza nikakununulia Range Rover, nikakubadilisha maisha yako, ukaishi kwa raha na mstarehe. Nije namba yako basi. Oa. Hello. Au kisa mimi Masai ndio nifanye mambo kama hayo hapo. Au sio maisha hayo. Alafu hatuishi hivyo. Yaani kisa mimi Masai? Kwani Masai ana shida gani? Eti jamani. Masai ana shida gani? Masai hafai kuomba namba ya mtu? Sio maisha bwana hayo. Tunatengana Waswahili kwa Waswahili. Sasa ingekuwa uzunguni ingekuwaje? Mimi mwenyewe mweusi kama nyinyi. Unanifanyia mambo gani bwana hayo? Dada, kati ya Range Rover na Benz wewe unachagua nini? Mimi naweza nikakununulia vyote. Baba yangu ndio yule aliyopata bilioni 7 yule. Yule aliyopata bilioni 7 yule ndio baba yangu. Chagua basi, alafu nige namba zako faster. Eti bigi bigi. Ah bigi, mimi mwenyewe bigi.
Bigi lina mashauzi hilo, limenipandisha na kunishusha. Hebu angalia tena.
Bigi.
Oh, bigi hilo. Oh, wacha. Wacha kwa madoido. Wewe.
Dada, amna hapo mwenye kiberiti au mwenye ugoro? Maana nina hali mbaya kweli kweli na alafu nina kama milioni 5 hivi nataka nigawe. Wewe una shida nazo? Dada, hauna kiberiti hapo? Ugoro? Mimi ninao nikupe.
Uamini.
Ugoro unahamasisha vitu vingi. Una stimulate uzazi, uzazi wa mpango.
Na panyeni na watoto mpaka na wakimbia.
Sasa ndio uzazi wa mpango una stimulate.
Nao shaka vijiti.
Dada, hivi ni dhambi kwa Masai kupata namba yako ya simu?
Gari yetu bana imezima ghafla, imezima ghafla.
Eh? Nigee basi. Vibaya hivyo. Tako lenyewe una.
Kuna shida ilitokea kwenye clip ya mwisho ambayo ndo clip tamu kuliko zote, lakini tulifanikiwa tu kubaki na sauti. Kwa I hope mtasikiza tu hiyo sauti na mtaelewa. Nusu nipigwe. Angalia then enjoy.
Faza. Shikamoo. Bana, namuulizia ndugu yangu mmoja anaitwa Laizer. Sijui kama unamjua.
Laizer?
Laizer.
Laizer si BILIONEA?
Ndo namtafuta.
Uko serious au unaleta comedy?
Niko serious.
Eh?
Niko serious.
Tafuta Arusha, huko enda anaishi huku bwana. Laizer yuko Arusha, sio huku.
Unajua amepewa hela nyingi sana baba. Alafu sisi ndugu zake tunaishi kwa shida huku.
Unajua Laizer ni kabila gani?
Yes, Masai.
Sasa wewe ni Masai.
Mimi Shasta Masai, naitwa Shasta Laizer. Pengine labda
Tafuta Arusha bwana, simtafute huko. Alafu huko unatusumbua tu sisi. Au unafanya comedy. Huko unatusumbua. Laizer yuko Arusha. Biashara yenyewe Arusha. Au kwa sababu umevaa nguo hii basi utajifanisha na Laizer.
Haya bwana faza. Hamna noma faza, hamna noma.
Unatengeneza mchezo?
Sio mchezo.
Hiyo kwanza Wamasai hawana mkuki kama huo.
Mimi namtafuta ndugu yangu kwa sababu
Alafu wewe huna symbols yoyote ya Kimasai. Masai lazima anakuwa na typical humu. Wewe una typical hata mmoja umeu mjini wapi?
mimi si wa mjini. Mimi wa mjini.
Acha kuzingua bwana. Hapo kinyana mimi na mipango yangu usinisumbue bwana.
Oh, mzee kakazi. Mzee kafariki.
Shasta TV, Shasta TV, Shasta TV.